Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV? Karibu kwenye makala ya matukio ya wiki katika ulimwengu wa Kiislamu. Jina langu ni Ramadhan Jande na tulionayo wiki hii: watu 41 wauawa nchini Afghanistan. Israel yabomoa makaburi ya Wapalestina kupisha ujenzi wa mandhari ya kibiblia. Sasa rasmi msikiti wa Maka kuondoa kizuizi cha kukaribiana baina ya mtu mmoja na mwingine katika swala ya jamaa. Iran yatetea shambulio la kiharamia katika ghuba ya Aden. Waliuawa katika shambulio la bomu la kujitoa muhanga wazikwa nchini Afghanistan. Kundi linalojinasibu kuwa ni dola ya Kiislamu IS limedai kuhusika na shambulizi lililoua watu 41 kusini mwa Afghanistan, ambapo washambuliaji wa kujitoa mhanga walishambulia msikiti wa madhehebu ya Shia wakati wa swala ya Ijumaa, ambapo zaidi ya watu 70 walijeruhiwa. Watu walioshuhudia wamesema walisikia milio ya risasi na mlipuko, ambapo askari mmoja aliyekuwa akiulinda msikiti huo amesema wenzake watatu walipigwa risasi wakati washambulizi hao walipokuwa wakiingia msikitini kwa nguvu. Shambulio hili limetokea wiki moja tu baada ya mlipuko mwingine wa bomu uliodaiwa kufanywa pia na tawi la kundi la dola ya Kiislamu IS na kuua watu zaidi ya 46 katika msikiti mmoja kwenye mji wa Kunduz kaskazini mwa Afghanistan. Nako nchini Palestina, mwishoni mwa juma hili Israel imebomoa sehemu ya makaburi ya Wapalestina huko mashariki mwa mji wa Jerusalem. Israel wamebomoa makaburi hayo ambayo wanajeshi wa Jordan waliuawa wakati wa vita vya mwaka 1967 na sehemu ya wanajeshi hao kuzikwa hapo. Hatua hiyo imepelekea kuwepo kwa mapambano baina ya Wapalestina na vikosi vya usalama vya Israel na kuchochea migogoro baina ya Wapalestina na wafanyakazi wa mamlaka ya hifadhi na vitu vya asili vya nchini Israel. Siku ya Jumapili, vikosi vya Israel vilitawanya kundi la waandamanaji wa Palestina waliokuwa karibu na makaburi hayo, huku wakiwafyatulia mabomu ya machozi na maji ya kuwasha na kuondoa eneo hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu la nchini Palestina linasema watu wawili waliumia kutokana na vurugu hizo. Mustafa Abu Zahra ambaye ni mkuu wa kamati ya makaburi nchini Palestina anasema kundi la Palestina waliingia katika eneo hilo la makaburi na kuondoa gari ambalo lilikuwa likitumika kubomoa na kufukua makaburi hayo. Walirudisha makaburi yaliyokwisha fukuliwa tayari na kuyazuilia yaliyobakia. Itakumbukwa mwaka 2014 Israel walijaribu kufanya kitendo cha namna hiyo kaskazini mwa nchi ya Palestina kwenye makaburi ya wanajeshi wa Jordan na waliyafukua makaburi takriban 20. Kutokea nchini Saudi Arabia, mamlaka ya msikiti wa Baitul Haram Makka nchini Saudi Arabia imeondoa kizuizi cha kutokukaribiana kwa mtu mmoja mmoja wakati wa swala. Wakati hatua hiyo imekuja, viongozi wa Saudi Arabia wamesema mahujaji lazima wapatiwe chanjo ya Uviko 19 pamoja na kutoacha kuvaa barakoa. Maamuzi ya kutengana kwa swafu yalikuja baada ya kuingia kwa maradhi ya Uviko 19 duniani, hali iliyopelekea kuchukua tahadhari hiyo dhidi ya maradhi hayo. Wizara ya mambo ya ndani ya Saudi Arabia inasema kuanzia Oktoba 17 safu zitarejea katika utaratibu wake wa kawaida na badala yake watu wanatakiwa kuchoma chanjo na kutoacha kuvaa barakoa. Pia mamlaka ya nchi ya Saudi Arabia imeondoa vizuizi kwa watu waliopewa chanjo ikiwemo sehemu ya kumbi zilizofungwa, sehemu ya mikusanyiko, vituo vya usafirishaji kwenye migahawa pamoja na kumbi za sinema. Mwishoni mwa mwezi Agosti, Saudi Arabia ilitangaza itaanza kutoa wageni waliochanjwa ambao watahitaji kufanya ibada ya Umra. Janga la Uviko 19 lilivuruga Saudi Arabia na kusababisha idadi ndogo ya watu katika hija ya mwaka 2020 na 2021, Huku Saudi Arabia ikikadiriwa kupata hasara zaidi ya dola bilioni 12 kila mwaka. Saudi Arabia imeripoti zaidi ya wagonjwa 547,000 na vifo zaidi ya watu 8,760. Nako nchini Iran, viongozi wa Iran wamesema maharamia waliokuwa kwenye boti tano walishambulia meli mbili za mafuta za Iran, lakini walishindwa kuendelea na jaribio hilo baada ya meli za kivita za Iran kuingilia kati. Kamanda wa jeshi la wanamaji la Iran ametaja tukio hilo kuwa ni ugaidi wa baharini. Alisema siku ya Jumamosi kwamba meli hizo mbili zilishambuliwa na maharamia waliokuwemo ndani ya boti tano. Jeshi la wanamaji la Iran limeongeza operesheni zake zaidi katika kusindikiza meli zake za mafuta kwenye miaka hivi karibuni. Hii ni kutokana na juhudi za kulinda meli zake kutokana na mashambulio ya wanaharamia kutokea Somalia. Mnamo Juni mwaka huu, meli mbili za jeshi la Iran, Makran na Sahand, zilianza operesheni hiyo ambayo ilidumu zaidi ya miezi 4. Tuelekee nchini Afghanistan. Shughuli za mazishi za watu walioshambuliwa katika shambulio la bomu la kujitoa mhanga kwenye msikiti wa Ijumaa wa Shia katika mji wa kusini mwa Kandahar nchini Afghanistan lafanyika siku ya jana. Maafisa wa serikali wanasema watu 47 walikufa katika shambulio hilo, lakini kiongozi wa jamii katika eneo hilo Haji Farhad amesema idadi ya waliokufa ni 43, lakini idadi inaweza kuzidi kwani bado wahanga wengi wako katika hali mbaya hospitalini. Siku ya jana, ndugu mbalimbali wa wale waliofariki katika shambulio hilo waliwazika ndugu zao na kuwaomba Taliban kuwalinda. Katika taarifa iliyochapishwa mwishoni mwa Ijumaa hii kwenye mitandao ya kijamii, walisema washiriki wawili wa kundi la IS waliwapiga risasi na kuwaua walinzi wanaosimama katika mlango wa msikiti wa Fatimia katika mkoa wa Kandahar. Shambulio hilo lilifanyika siku ya Ijumaa likiwa shambulio baya zaidi tangu kuondoka kwa vikosi vya Marekani nchini humo na Taliban kuchukua madaraka ya nchi hiyo ya Afghanistan, na pia lilikuwa shambulio la kwanza kubwa la vikosi hivyo vya IS nchini humo. Na huo ndio mwisho wa makala yetu kwa wiki hii. Usikose kufuatilia makala ya wiki ijayo kupitia hapa hapa AQ Online TV. Jina langu ni Ramadhan Jande.